Mgombea mwenza wa urais Martha Karua leo amepigia debe muungano wake wa Azimio la Umoja One Kenya pamoja na kinara wake wa Azimio Raila Odinga katika kaunti ya Mombasa. Karua alifanya kikao na kundi la maendeleo ya wanawake na kuahidi kushughulikia masuala ya kina mama endapo Azimio itashinda uchaguzi.
Akisema gharama ya maisha itashuka, ni kumaanisha lazima ataangalia bei ya chakula. Lazima bei ya kila kitu muhimu iangaliwe, ndivyo gharama ya maisha ifanye nini?
Katika manifesto iliyozinduliwa jana na Raila Odinga, kulikuwa na ahadi ya kuboresha maisha ya wanawake, hasa wasiojiweza na wale walioachiwa mzigo kulea.
Hata hiyo sapoti itawapatiwa zile nyumba ziko na ufukara, wale hawawezi hata kununua chakula, hiyo 6,000 haitakuwa ni mpango wa maisha. Ni mpango uchumi ukiendelea kunenepa.
Baba na mama wameweka katika mstari wa mbele ni kuweza kuhakikisha wale ambao ni wajane na single mothers waweze kupata njia muafaka ya kusomeshwa, kuregeshwa katika mashule na mengi mengineo.
Karua pia amewataka wanawake wasihadaiwe na wanasiasa ambao hawajali maslahi yao.
Kwa hivyo lazima tuangalie mwenendo wa kila mtu, wa kila kikundi kinachotafuta kura. Na lazima ujiulize, ni nani utaamini ataunganisha Wakenya na kusimamisha nchi.
Wakati huo huo, Karua amesisitiza umuhimu wa kudumisha amani huku ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya kura. Giverson Maina, K24, Nairobi.